Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. معاشر المسلمين, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala pamoja na kumpelekea wingi wa sala na salamu mbora wa viumbe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, aya niliyoitanguliza kuisoma mbele yenu ni aya ya 36 katika suratu Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi katika kalenda ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawma khalaqa as-samawati wal ard, siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mbingu na ardhi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musizidhulumu katika hiyo miezi minne nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hii miezi minne tusizidhulumu nafsi zetu. Je, ina maana katika miezi mingine iliyobakia minane tuna ruhusa ya kuzidhulumu? La, ameweka msisitizo hunu Allah kwa sababu kama vile tunavyojua ya kuwa kufanya mema na mazuri katika miezi hii minne thawabu zake na malipo yake ni mara nyingi, na vile vile kufanya mabaya na maovu na ya kuidhulumu nafsi yako malipo yako yanakuwa nini? Ni ziada. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa maana hiyo, ndugu yangu Waislamu, na kwa kuwa tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi mmoja katika ile miezi minne mitukufu, Tutaishi khutba yetu ya leo tukizungumzia ni nini dhulma. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amepambika na sifa nyingi ambazo kwamba amemharamishia mwanadamu. Mfano, sifa ya kibri, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mwanadamu, lakini kwake yeye akasema alkibriyau ridai wal'azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi jahannama wala ubali. Allah subhanahu wa ta'ala akafanya sifa ya kibri ni vazi lake. Lakini masala yalipofikia kwenye masala ya dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala akajiharamishia yeye mwenyewe kabla ya kuniharamishia mimi na wewe. Na ndio al-Imamu Muslim anapokea kutoka kwa Sayyidina Abi Dharr, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema ya kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ni alhadithul qudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu. Ya ibadi kullukum 'arun illa man kasaitahu fastaksuni aksikum. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtahu fastat'imuni ut'imkum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika alhadithul qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimejiharamishia dhulma, waja'altuhu muharraman bainakum, na nikaijalia hii dhulma ni haramu baina yenu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Ikiwa sifa hini hakujivika nayo yeye Allah ambaye kwamba ndiye muweza na mwenye haki ya kila jambo, kwa nini tujivike mimi na wewe? Wama rabbuka bidhallamin lilabid wala yadhlimu rabbuka ahada. Ndugu Waislam, hii ni sifa ya dhulma imegawanyika katika mafungu mawili. Kuna dhulmul insani linafsihi na kuna dhulmul abdi lighairihi, mwanadamu kuidhulumu nafsi yake na mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Tukiitizama hii dhulmul insani linafsihi, mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, a'dhamu dhulmi ala linsani linafsihi alishraku billah, dhulma kubwa ambayo kwamba mwanadamu anaitendea nafsi yake ni kumshirikisha nani? Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, thumma yalihi min kabair wa saghair, kisha yanafuatia katika madhambi makubwa na madhambi madogo, kisha ni kumaasi Allah na kutofuata awamir zake. Kwa nini tuseme a'dhamu dhulmi ala al-insani linafsihi ni al-ishraku billah? Kwa nini tuseme dhulma kubwa mwanadamu anayoitendea nafsi yake ni kumshirikisha Allah? Isome aya ya 13 katika suratu Luqman. Luqmanul Hakim anampatia wasia mwanawe, anamwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe kijana changu usimshirikishe Allah, hakika ya shirki ni dhulma iliyo kubwa. Ndo tukasema a'dhamu dhulmi ala al-insani linafsihi al-ishraku billah, dhulma kubwa mwanadamu anaitendea nafsi yake ni kumshirikisha Allah. Na ni wangapi katika sisi wasiotoka kwa wachawi na waganga na wapiga ramli na wanaoabudu visivyofaa kuabudiwa? Ni wangapi katika sisi? Na misikitini tuko. A'dhamu dhulmi ala al-insani linafsihi al-ishraku billah. Hii ni dhulmu al-insani linafsihi. Ama kigawanyo cha pili, dhulmu al-abdi lighairihi, Mwanadamu kumdhulumu mwanadamu mwenzake, hili Mtume alayhi salatu wassalam aliliashiria kabla ya kuondoka kwake. Anapokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam katika khutba yake ya Hijjatul Wadaa, akiwa katika makawanda takatifu, alilizungumzia hili jambo la dhulmul abdi lighairihi, akasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum kahurumati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaght Allahumma fashhad ala ibadi. Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kuondoka kwake ala wajhi al-ardhi alilizungumzia hili la dhulmul abdi lighairihi, akasema inna dima'akum, hakika damu zenu, kwa maana ya kumwayana damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, kwa maana ya kuporana na kurushana mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, kwa maana ya kukoseana heshima zenu, haramun alaikum, ni haramu juu yenu, kahurumati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu katika siku yenu hii, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu hunu, fi baladikum hadha, katika mji wenu hunu. Kisha Mtume akasema ala hal ballaght, je, nimewafikishieni? Allahumma fashhad ala ibadik, ya Rabbi, washuhudilie waja wako ya kuwa nimewafikishia. Akalizungumza hili la dhulmul abdi lighairihi kwa kifupi, ndugu yangu Muislamu, na hapa lazima tupige mfano, kwa sababu haya ndiyo tunayotendeana na ndiyo yanayoendelea katika ulimwengu ambao kwamba tunaishi ndani yake. Mfano wa kwanza, i'tidau linsani ala al-akhar, mwanadamu kumfanyia uadui mwanadamu mwenzake, biqatlihi, kwa kumuua, au dharbihi, au kwa kumpiga, au shatmihi, au kwa kumtukana, au la'nihi, au kwa kumlaani, au idhaihi, au kwa kumuudhi. Ukimfanyia mwanadamu mwenzako haya, ya ima ukamuua, ama ukampiga, ama ukamtusi, ama ukamlaani, ama ukamuudhi, ama ukamfanyia yoyote mfano wa haya, huwa umefanya tendo la dhulma. I'tidau linsani ala al-akhar, kwa hayo ambayo kwamba tumeyaeleza. Mfano wa pili, man akhadha malan liinsan, yeyote atakayechukua mali ya mwanadamu mwenzake, au tasababa fi akhdhi mali llah, ama akawa ni sababu ya mali ya mwenzake kuchukuliwa. Ni wangapi wana haki za watu hapa hapa? Yawezekana mimi ama munaonisikiliza, ni wangapi tuna haki za watu? Ama sisi ikawa ndiyo sababu haki za wengine kuchukuliwa, huwa tumelifanya tendo la dhulma. Mfano wa tatu, man aba insan, yeyote atakayemtia aibu mwanadamu mwenzake, au ittahamahu bilfuhshi au alfusuq, au akamtuhumu kwa uchafu na ufasiki, na lile jambo yule mtu aliyetuhumiwa hana, huwa amefanyaje? Amemdhulumu. Na wangapi katika mitandao wanaonezeana aibu, wanaobandikiana machafu katika ulimwengu ambao kwamba tunaishi ndani yake. Hizi zote ni sampuli za dhulma. Mfano wa nne, man ghazala fatatan li akhihi almuslim, yeyote atakayemnyemelea mtoto wa kike wa ndugu yake Muislamu, au ghairi almuslim, ama asiwe Muislamu, au waqaa fi fahishatin maaha, ama akaingia katika tendo chafu na yule mtoto wa kike, huwa amemdhulumu. Na naam, ni mambo yako na twayafanya. Mfano wa tano, man manaa wusula haqqin li ayi insan, yeyote atakayekuwa ni kizuizi cha haki kumfikia mwanadamu. Kuna watu wanakwambia nitakuwekea guu, Nitakutilia guu. Yani kile kinachofaa kukufikia kisifanyeje? Kisikufikie, kwa sababu ye mkubwa sana, wa amemdhulumu. Mfano wa sita, man istanfada quwwata amilin, yeyote ambaye kwamba atatumia nguvu za mfanyekazi, thumma lam yu'tihi min al-ajri ma yastahiqu, kisha asimpatie katika ujira kile anachostahiki. Mfanyekazi amekufanyia kazi, malipo yenyewe labda ni kidogo, mpaka leo tarehe 17 mshahara wa mwezi uliopita hajapewa. Ni dhulma, na utakwenda kujionea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni sampuli ya dhulma na nyingi nyingine ambazo kwamba tunazozifanya mfano wa hizi. Ndugu Waislamu, baada ya kuyaeleza haya yote, suala linakuja, je, huyu anayedhulumiwa anaponyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hutakabali dua yake? Hili atakalotujibia ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Anapokea al-Imamu Ahmad kutoka kwa Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alayhi salatu wassalam asema, ittaqi da'wata al-madhlumi, ogopa apizo na dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, walau kana kafira, na hata kama ni kafiri, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna baina ya ile dua na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala pingamizi yoyote. Awe Muislamu awe ni kafiri, haujaruhusika kumdhulumu. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili anapokea al-Imamu al-Hakim kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ittaqu da'wata al-madhlumi fa innaha tas'adu ila Allahi ka'annaha sharara, ogopa dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, ogopa apizo lake. Kwa nini? Fa innaha tas'adu ila Allahi ka'annaha sharara, kwa sababu ile dua inapaa kwa kasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wa tete unavotoka katika moto. Waiona vile tete inavokimbia, ndiyo dua ya mwenye kudhulumiwa inavyopaa kwa nani? Kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya pili. Hadithi ya tatu anapokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anamtumiliza Sayyiduna Muadh kwenda Yaman, katika wasia alompatia Sayyiduna Muadh mojawapo ni hili, akamwambia ittaqi da'watal madhlumi fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ewe Muadh, ogopa apizo la mwenye kudhulumiwa, kwani hakuna baina ya ile dua na baina ya Allah pingamizi yoyote. Hadithi ya tatu. Hadithi ya nne anapokea al-Imamu Ahmad kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema, da'watul madhlumi mustajab wa in kana fajira fafujuruhu ala nafsi, apizo la mwenye kudhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala hulitakabali. Wa in kana fajira, hata kama ni muovu vipi, haikupelekei wewe kumdhulumu. Fafujuruhu ala nafsi, uovu wake ni kwa nafsi yake, na atajuana na yeye na nani? Na Mola wake Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Hii ni hadithi ya nne. Hadithi ya tano vile vile anapokea al-Imamu Ahmad kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam asema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu sampuli tatu maapizo yao na dua zao hazirudishwi. Watu sampuli tatu wakiomba kwa Allah Mwenyezi Mungu hazirudishi dua zao. Akasema as-saimu hatta yuftir, aliyefunga Mpaka wakati anapofungua hunu muda akimwelekea Allah, Mungu humtakabalia. Wal imamu al-adilu, na kiongozi mwadilifu wakati wowote anapomwomba Allah, Mwenyezi Mungu hufanyaje? Humtakabalia. Wa da'watul madhlum, na apizo la mwenye kudhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala hulitakabali. Yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamami, Allah hulienua mpaka kwenye mawingu. Wayaftahu lahu abwaba samai, na huifungulia ile dua milango ya mbingu. Wayaqulu rabb, na husema Bwana Mola wa izzati, na apa kwa nguvu zangu, la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Kwa hiyo apizo la mtu mwenye kudhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala hulipandisha na hulitakabali. Na tunao mfano mzuri kwa Sayyiduna Saad. Sayyiduna Saad alikuwa ni wali wa Iraq katika khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Walitoka mabwana kutoka Iraq kumwendea Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, wakimpatia mashtaka juu ya Sayyidina Saad, wakimwambia hakika ya Saad la yaqsimu bisawiya wala ya'dilu fil qadiyya wala yamshi bisariya. Sayyidina Saad akigawa hagawi sawa, akitoa hukumu hana uadilifu, na vile vile haliongozi jeshi wakati inapotakikana kuliongoza. Habari hizi zamfikia Amirul Mu'minin Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini Sayyidina Umar alileleka katika madrasatu Rasulillah, katika madrasa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alinywishwa na Mtume zikanywika. Anafahamu aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujilieni mtu fasik na habari ibainisheni. Na katika riwaya nyingine fatathabbatu, ithibitisheni, an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, msije mkayafanya mambo bila ya kujua, baadaye mkaja mkafanyaje, mkajutia. Sayyidina Umar anapokea habari za Sayyidina Saad kama wali wa Iraq, anaunda jopo likiongozwa na bwana anaitwa Muhammad ibn Maslama, akalituma mpaka Iraq kwenda kufanya uchunguzi na upelelezi. Lile jopo likawasili Iraq wakati wa salatul asri, watu wakiwa wanasali swala ya alasiri na imamu wao ni Sayyiduna Saad. Wakaunga sala, wakasali. Ilipoisha swala, Sayyiduna Muhammad ibn Maslama kiongozi wa jopo akaja mbele ya hadhara, shahada ya kwanza akasema salatuhu ka salati Rasulillah, swala ya Sayyidina Saad ni kama swala ya Rasulullah. Kisha akauliza bima tashkuna Saad, nyinyi mnamshtakia kitu gani Saad? Bwana yule yule akasimama akasema la yaqsimu bisawiya wala ya'dilu fil qadhiya wala yamshi bisariya, akatoa mashtaka yale yale. Basi Sayyidina Saad alinyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Rab, in kana abduka hadha kadhiban fima ramani bih fatil umrah watil faqrah wa'ridhhu lilfitan. Ya Rabbi, ikiwa mja wako huyu ni muongo kwa lile alilonitupia, mpatie umri mrefu, umpatie ufukara wa hali ya juu, kisha umtanganye tanganye na fitna. Basi yasemekana yule bwana alipata umri mrefu, Akawa ni fukara, akawa anaonekana katika barabara za Basra anafanya mambo hayaingiani akilini kwa mtu mzima kama yeye. Akiulizwa vipi wewe, asema madha afalu waqad asabatni da'wata Saad, nifanyeje na apizo la Sayyidina Saad limenifikia. Kwa hivyo duaul madhlum mustajab, dua ya mtu mwenye kudhulumiwa Allah subhanahu wa ta'ala huijibisha. Ndugu Waislamu, hatari ya hili jambo, wacha kuwa Allah amejiharamishia yeye akatuharamishia sisi, hatari yake mpaka kuwa karibu na yule mtu mwenye kudhulumu unaweza kukupelekea we kuingia motoni. Ukiisoma Suratu Hud aya 113, Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, wala msiwe karibu wala msishirikiane na wale wenye kudhulumu ukawapateni ninyi nini? Moto. Ikiwa kuwa karibu nao na kuamiliana nao moto utakupata. Je, ukilivaa sifa hii ya dhulma, utakapoivaa kikamilifu utapata adhabu gani? Mwisho wa hutuba yetu tutaieleza. Ndugu Waislamu, kila mmoja pengine inamjia picha hapa katika miji yetu ama katika sehemu tunazoishi nchi yetu, twawajua watu madhalim, wamewatenda wingi, wamewadhulumu wingi, wamewafanya wanyonge wingi, lakini hali zao nzuri, hali zao ziko sawa, pamoja na kuwa wameapizwa, watu wameinua mikono kwa Allah, lakini hali zao ziko sawa. Mvipi? Ni kuwa hizi hadithi za Mtume zina shaka? La, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume alayhi salatu wassalam hazungumzi kwa hawa yake, ni wahyi kutoka kwa Allah. Sasa ni vipi hawa ikiwa dua ya mwenye kudhulumiwa Allahu itakabali, hawa ni vipi mpaka leo jeuri yao duniani na hawana lolote? Atakayetujibia ni yeye Allah na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Suratu Ibrahim aya ya 42, Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhanie ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika kwa yale wanayoyafanya madhalim. Naam, ni nini ya Allah? Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Allah anawaakhirisha mpaka siku atakapowatia katika nguvu yake macho yatawadondoka. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Sayyidina Abi Musa asema inna Allaha la yumli lidhalim, hakika ya Allah anamwachia mtu dhalim, hatta idha akhadhahu lam yuflit, mpaka pale atakapomkamata hatashopoka. Mtume akaisoma aya 102 katika Surat Hud akisema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Na namna hili ndiyo apizo la Mola wako, ndiyo adhabu ya Mola wako, idha akhadha alqura, wakati anapowaadhibu watu wa miji, wa hiya dhalima, hali ya kuwa wao wametenda tendo hili la dhulma, inna akhdhahu alimun shadidun, hakika teso na adhabu la Mola wako ni lenye kuumiza sana na ni kali sana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hajawasahau. Kwangu mimi na wewe ambao kwamba Allah ametupa muda, hajatuadhibu, hajatupatia misukosuko na balaa pamoja na dhulma zetu, twasubiri nini haturudi kwa Allah? Twasubiri nini haturudi kwa Allah? Tunasubiri wakati tukitoka kurudi kwa Allah iwe too late, wakati umeisha. Suratu Ibrahim aya ya 44, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa andhiri nnasa yawma ya'tihimul adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana Akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi' ar-rusul. Wa andhiri nnas, wakhofishe watu, yauma yatihimul adhab, na siku itakayowajilia wao adhabu. Fayaqulu alladhina dhalamu, watasema wale ambao kwamba wamefanyaje, wamezidhulumu nafsi zao, rabbana akhirna ila ajalin qarib, ya Rabbi tuakhirishie, tupe muda kidogo. Nujib da'wataka wa nattabi'i rusul, tujibishe mwito wako na tuwafate mitume wako, lakini too late, tushachelewa, twasubiri nini? Na katika maajabu, ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapojutia hapa duniani hufanya nini? Ishara kubwa, atauma kidole akipiga namna hii, ndo amefanyaje? Amejutia. Mwanadamu duniani akijutia huuma kidole. Lakini msikize Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku hiyo mdhalim ataiuma mikono yake, haumi kidole siku hiyo. Hali ni ngumu na hali ni kubwa kwa kila aliyeko hapa, anayejua anamfanye kazi hajamlipa na akamlipe, anayejua kuna mtu amemkosea na amemvunjia heshima yake akamuombe msamaha, anayejua amechukua haki ya mwenzake na akairegeshe. Wa wudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Suratul Kahfi aya ya 49. Watasema mali hadha alkitab, hichi kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna dogo hakuna kubwa limeashiriwa katika hichi kitabu. Watakwenda kuona siku fulani, wakati fulani, mahali fulani, ukiwa na fulani umefanya jambo fulani. Wawajadu ma amilu hadhira wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Ndugu Waislamu, adhabu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wenye kudhulumu ni nyingi, lakini mimi nitaashiria adhabu moja, kisha jipime. Ukiona waiweza, bakia katika hali yako ile ile, lakini ukiona hali ni ngumu na hali ni yenye kutishia na hali hairidhishi, weka nia hapa hapa leo. Ukitoka katika huu msikiti, nenda kajaribu kuyatengeza mambo kwa kila uliyemdhulumu kwa kiasi ambacho kwamba unachokiweza. Suratul Kahf aya ya 29, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Aliyosoma Suratul Kahfi leo amepitia aya kama hizi, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara, hakika sisi tumewaandalia madhalim moto, ahata bihim suradiquha, moto uliozungukwa na kuta zake haukimbiliki. Wa in yastaghithu, na akiomba msaada wa kiukali, yuko ndani ya moto, kiukali imemshika. Wa in yastaghithu, akiomba msaada wa kiukali, yughathu bima'in kalmuhl, atapewa maji mfano wa shaba iliyoyeyushwa. Yashwi alwujuh, hajayanywa, ule mvuke wake unanyanyua hizi uso wote unafanyaje? Unanyanyuka nyanyuka. Kisha Allah anasema bi'sa sharab, kinywaji kiovu sampuli gani? Wasaat murtafaqa, na ni mashukio maovu ya sehemu gani haya?
Ndugu Waislamu, hii ni moja katika adhabu nyingi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia madhalim. Waislamu, tunapoisoma Al-Qur'anul Karim, Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mifano mingi ya umma uliotangulia walopitia masala kama haya na mambo gani yaliwakumba. Yote yale tumeletewa sisi ummati Muhammad kupata ni mazingatio na ibra, lakini inavyoonyesha ni sisi kama tumepotea zaidi. Isome suratu Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 13 anasema walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma dhalamu, hakika tumeziangamiza umma zilizokuwa kabla yenu wakati walipofanya nini? Walipofanya tendo la dhulma. Soma suratu Hud aya ya 67, wa akhadha alladhina dhalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin, wale waliozidhulumu Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza kwa ukelele, wakiamka hakuna watu, wote wamefanyaje? Wamemalizwa. Soma katika Suratul Kahfi aya ya 59, wa tilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu, hivyo vijiji tuliviangamiza vilivyofanya nini? Ama watu wake walipofanya nini? Walipofanya matendo ya dhulma. Soma katika Suratul Namli aya ya 52, fatilka buyutuhum khawiyatan bima dhalamu, nyumba zimekuwa tupu, wamemalizwa kwa ajili ya matendo ya dhulma. Na aya ni nyingi Allah ametuletea katika Qur'ani tupate mazingatio, lakini tuloletewa habari hatuna. Ndugu Waislamu, namaliza khutba yangu kwa maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Anapokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyidina Jabir kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyama wattaqu shuhha fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Na vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadh-dhulmu yarji'u 'uqbahu ila an-nadami tanamu 'aynaka والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.